Alright. Mambo ni gani? Mambo vipi? Nakuaje washikaji wangu wa nguvu kabisa, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa ShingyTv. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa tofauti tofauti, bonyeza subscribe iliyokuwa hapo chini ya account, kisha alama ya kengele uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa za wasanii mbalimbali, trendings, lifestyle za wasanii, maisha wanayoishi pamoja na inspiration tofauti tofauti kutoka kwa wasanii wa nje na hapa hapa ndani ya Tanzania. Watu wangu wa nguvu, washikaji zangu wa nguvu, leo mezani kwetu hapa nawaletea habari ya mwanamuziki Rayvanny maarufu kama Chui kutoka lebo ya Next Level iliyokuwa pale Mbezi Beach, Dar es Salaam. Rayvanny maarufu kama Chui ni mmoja ya msanii mwenye mafanikio katika career yake ya muziki au katika kazi yake ya muziki. Tunaposema mafanikio ya muziki tunamaanisha kwamba njia nzuri ya kuweza kupima mafanikio ni kuweza kuangalia wapi ulipotoka, wapi ulipo na wapi unatamani kwenda au umekwenda au unatamani kufika au una malengo fulani. Hiyo ni ishara tosha kabisa ya kuweza kupima. Mwanamuziki Rayvanny tunamuona kabisa ni mmoja wa msanii ambao alikuwepo katika record label ya WCB Wasafi. Baada ya kuweza kufanya kazi hapo, aliweza kutoka katika lebo hiyo na kuweza kujitegemea na kuweza kuanzisha lebo yake ambayo ilimsaini msanii Mac Voice aliokuwa chini ya lebo ya Next Level chini ya msanii Rayvanny ama Chui. Sasa jioni ya leo tumeona Rayvanny alikuwepo katika uzinduzi wa Jizo, ya speaker za Jizo. Jizo ni Majizo, meneja CEO wa EFM. EFM bana, tunafahamu EFM ni radio fulani hivi ambayo inaamshamsha sana. Sasa Majizo ni mmoja wa mabosi pale ama ma CEO, CEO wa pale EFM, mkurugenzi mtendaji. Alikuwa na uzinduzi wake wa Bluetooth speaker zake zinaitwa Jizo. Nafikiri katika ufuatiliaji wa peji mbalimbali za wasanii umeweza kuona speaker hizo, Bluetooth speaker ambazo ziko chini ya Majizo. Sasa kuna wasanii tofauti tofauti waliweza kuhudhuria katika uzinduzi wa speaker hizo akiwemo msanii Rayvanny ama Raymond Mwakyusa. Chui anajiita Chui, alikuwepo katika uzinduzi huo. Kwenye video hapo nimekuwekea, utaweza kuona msanii Rayvanny akipeana mikono na Majizo ambao ndio bosi wa EFM na mwenye brand ya redio hiyo ya Jizo speaker, wireless Bluetooth speaker. Utamuona pale msanii Rayvanny ametia kofia fulani black pale, katia drip, amedrip kidogo pale, ices ametia pale shingoni, amedrip pia mikononi with a black, pamoja na bodyguard zake pale wametia t-shirt zenye logo Next Level. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba kuna support kubwa sana baina ya wasanii pamoja na wawekezaji mbalimbali, Akiwemo mkuu mheshimiwa wa BASATA pale, bwana na mhifadhi kidogo, ni watu wa BASATA ambao wanahusikana na mambo ya sanaa, BASATA, Baraza la Sanaa la Tanzania, yupo pale katika video hiyo. Hii inaonyesha ushirikiano mkubwa sana na support kubwa sana ya watu hawa wanapeana support. Kama unavyoona pia EFM huwa inawasupport wasanii tofauti tofauti, akiwemo pia Rayvanny anapewa support kubwa sana na EFM Media, akiwemo nyimbo zake zinachezwa pamoja na support nyingine ambazo wanapewa. Hii inaashiria kwamba tuendelee kufanya kazi kwa ushirikiano, tuendelee kushikana, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja na kuweza kumtanguliza na kumwamini Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, kwani ndio mweza wa kila kitu. ShingyTV leo inakupa update hiyo ya mwanamuziki huo, na baadaye nitakuachia kidogo, utaweza utaangalia video hiyo na kuweza kujifunza kitu na kuweza kuenjoy, yes, kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo tuendelee kupeana support katika mambo tofauti tofauti kwenye maisha, kuweza kuinuana katika sehemu moja na mbili. Basi nitakuacha uweze kuangalia video hiyo. Pia utaweza kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe kisha alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupokea matangazo ya wasanii pamoja na trending za wasanii pamoja na story mbalimbali za wasanii. ShingyTV, DNA ya burudani.